Yes, bana, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kutangaza wachezaji ambao wanagombea tuzo za msimu uliomalizika, Khalid Aucho ni miongoni mwa watu ambao wengi walitamani kumuona akiwa hata kwenye nomination, lakini hakufanikiwa kuwa miongoni mwao. Basi mashabiki wa Young Africans wakajikusanya kwa ajili ya kumwandalia tuzo Dr. Khalid Aucho. Wachambuzi wengi wamegusia kuhusu sakata hilo, kwa nini Aucho, kina Maxi, kina Mudathiri, Yahya Zaidi wamekosekana kwenye tuzo hizo. Wilson Oruma yeye anasema tuzo zote duniani ni za ubaguzi. Anasema anafikiri wote tuna kumbukumbu nzuri kwa Dr. Khalid Aucho alimpiga Ibrahim Ajibu kwenye mechi dhidi ya Coastal Union, akafungiwa mechi tatu na faini ya shilingi 500,000. Hii inaweza kuwa sababu kubwa kwake kutokuwa kwenye nominations. Lakini hata Yahya Zaidi amekuwa na msimu bora sana na Azam FC kwenye hii nafasi na bado hajawa nominated. Naamini katika msimu ambao kamati ya tuzo imekuwa na wakati mgumu kuchagua nominees, basi ni msimu huu. Kuna wachezaji wengi sana wamekuwa na outstanding performance. Imagine wachezaji kama Maxi Nzengeli wamekosa, Mudathir Abbas wamekosa, Abbas Chama Clatous amekosa, Saido Ntibazonkiza hawapo. So tukubali tu kwamba tuzo zina ubaguzi duniani kote na mashabiki hawajawahi kuridhika na kile ambacho kinatokeaga. Kwa hiyo basi tukubali kwamba Khalid Aucho kukosekana kwenye tuzo ni ubaguzi ambao unaendelea duniani kote, kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanakuwa nominated katika tuzo, lakini namba zikoje? Siku hizi namba zinamata zaidi kuliko kile mtu ambacho anakiofa kwenye timu. Tunafahamu Khalid Aucho sio kiungo ambaye anahusika sana kwenye kufunga magoli, lakini amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanaifanya Young Africans icheze vile ambavyo wengi wanaona performance yake, na hata kufika hadi nafasi ya 4 kwa performance bora barani Afrika, basi ni kutokana na uwepo wa Khalid Aucho kwenye safu ya kiungo ya Young Africans. Amekuwa na mchango mkubwa wa mafanikio kwa Young Africans. Kwa hiyo basi tukubali kwamba tuzo ambazo zinakwenda kutolewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania na tuzo zote duniani huwa ni za ubaguzi na mashabiki hawajawahi kuridhika. Ni Wilson John Oruma, unaungana naye kweli kwamba basi tuzo duniani kote ni za ubaguzi?